Venomous snake farmer will earn an average of $6,000 or 600,000 per vial antivenom. Kadogo tu hivi unanyonga nyoka kidogo kanatoka chui kanaingia kwa chupa. Ako peke yake is 600, 600, 600. Harvest black mamba antivenom, a Kenyan farmer will take $5,300 per vial. Supposing you have 3 snakes. Nyoka tatu tu, na mtaonyeshwa kufuga. Mtaonyeshwa how to keep them. You will be shown because the government will give you money from ganja to put a proper infrastructure.
Tingiza mti.
Here you are a ganja farmer na unaweka watchman ya nyoka kule kwa ganja ndio mtu asije kukuibia usiku. Alafu una harvest both sides. Will you not be happy? Will you not be happy? Therefore, ladies and gentlemen, I'm telling you that we have wealth. We have wealth in our country. We don't need to depend on these people anymore. You heard the Rastafarian saying here. They said something about Patrice Lumumba. They talked about Haile Selassie. They talked about freedom of emancipation from slavery. When we look around ourselves and we ask ourselves questions, for how long are we going to be dictated upon? For how long are we going to be unemployed? For how long are we going to be told lies? Kazi kwa vijana, alafu napewa wheelbarrow na kijiko. Si mmepewa hiyo? Alafu naambiwa at bottom up ikienda juu na wheelbarrow. Na wewe umesoma kizungu, wewe umesoma kwa university, unaenda nyumbani unaambiwa ati sisi tutakupanga, ati kina boda boda, kina mama mama. There will be no mama mboga in our government. Kila mtu atakuwa ni enough. There will be no wheelbarrows in our government. Kila mtu atakuwa enough. There will be no hypocrisy in our government. Kila mtu atakuwa enough. There will be no lies. There will be no lies in our government. Kila mtu atakuwa na yake. There will be no theft in our government. Kila mtu atakuwa na pesa yake. Ukienda Greater Somalia, which hived itself from Somaliland, or let me say Somaliland Republic, kulikuwa na mambo mengi ya shifta na gorilla na nini, lakini saa hizi ukienda huko, you can leave your money safe. You don't need to have a bank outside na unalala kwako. Lakini hapa mtu anakuibia, alafu anakuja kukuambia wheelbarrow. Mwingine anatoka huko anakuambia I'll give you 6,000. What can 6,000 do to you? Surely,
Tingiza mti.
what can 6,000 do? And I'll give you 6,000. Nawe mwenyewe tuambie ile pesa uko nayo ulitoa wapi? Wewe tuambie kila siku your family ndio wanaenda bunge wanakuwa hii na come on Kenyans, wake up. My brother is here. He's not even a member of the Roots Party. Where is he? Hey, can you stand up? Yeah. That's my brother, anaitwa Mzito Warumba kwa small radio station kule Bungoma. Lakini yeye namtreat tu kama nyinyi. Hakuna special treatment hapa. Alikuwa anataka kusimama kura, just sit down. Nikamwambia it's your democratic right but not on my party. Because ukijaza mama yako, brother yako, nyanya yako, auntie yako, mnaenda bunge kufanya nini? Why can't you give other people an opportunity? Why can't you give a Rastaman an opportunity as a nominated member of parliament? Why can't you give people who are down there opportunity to be who they are? Why must you be the one having everything? Ukiendesha gari ukienda mahali karibu na mtu mwingine, ukiona nyumba to otno en marnga, yani hiyo nyumba ni ya nani? Unataka kujua mwenye hiyo nyumba kama amekuletea pesa. Justina is a very strict person here, and my secretary general Adam also just stand around here to be seen. Hawa watu hawana mchezo. When it comes to nomination, hata ukija na meno ya paka watakwambia get out of this place. Thank you, Justina. Sisi nomination yetu ilikuwa kali sana. We did not want hooliganism. You'll never see professor's brother or sister akiwa karibu na mimi. Brokers, that's what I'm talking about.
There's no brokerage. All of you are my brothers and sisters. That's why I came. Mchina, nitakuja kwa Mchina baadaye. We will export dog meat. Wengine wameanza kusema tu ati wengine, there's nothing wrong kulala na mbwa yako. There's nothing wrong kutembea na mbwa yako. Dogs are medicine to us also. They are healing. But then we have got excess market of dogs in Lubao market in Kakamega, where we have so many poor people. Where I come from, we have so many dogs. The dogs that were in Mathare North, Wachina walikula wakamaliza. Unasikia tu kadogi kamefanyiwa kitu, kamewekwa dawa, kamepotea. But we shall export dog meat to China. We shall export hyena meat in China. Because fisi, hatuhitaji fisi katika Kenya hii. Mchina anakulanga fisi. Na tukichukua, mimi nasikia 1000 fisi 1000. Fisi 1000 wanaume wako na makende 2000. Na mimi nasikia hiyo makende ya fisi ni dawa kwa China. Let's speak it the way it comes. Kwa hivyo hiyo makende iko na bei mingi sana kushinda hata ganja. Kende moja ni karibu milioni 6. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi, dog meat pamoja na fisi. 1 kilogram of dog meat costs 6 times more than the price of a kilogram of goat meat. Kenya exports beef, goat and lamb, the Middle East, for instance, wherever it is. Kwa hivyo nimewaambia tena, wacha nirudie hiyo point nikiemphasize. Nyama ya nyoka inaenda China. Wakishakula then tumelipa. Alafu ngozi ya nyoka tutakuwa na industry hapa ya kutengeneza viatu na kutengeneza kila kitu. This time we are the ones going to export snake skins. Hatutapeleka huko ndio tuuzie tena. Tuendelee. Number 4. Haya, hapa nataka mnisikize vizuri. Hapa nataka mnisikize vizuri. Kuna mtu anaitwa KEMSA. Kuna mtu anaitwa Kimoror Dam. Kuna mtu anaitwa Kura. Kenya Road, sijui nini roads. Tunajua hizo contracts nani wamechukua na akagawanya. Family ngapi? Tatu tunazijua. Niseme nisiseme? Haya. Tuna procurement issues na my sister here has a masters in procurement. Ikitokezea mahali kuna familia ngapi? Tano ambazo zimegawanya Kenya. Mimi niko na solution. Because hatuwezi kufanya hivi kila wakati mtu anatoa pesa. Anakuwa the most revered faithful, unaenda kununua Mungu ndio akulinde na pesa za wizi. Mungu hatakubali mwizi aende amnunue. Hata Yesu mwenyewe alikataa kununuliwa alipoonyeshwa ati in my kingdom hii yote ni yangu, hii mikate iko hapa, kuna tudemu hapa, namna hii na namna ile, inama chini unipigie magoti. Yesu alimwambia huyo mtu akasema, alisema nini? Mnasikia hiyo ni yenu. Kwa hivyo hapa kumekuwa na watu they just take no discipline in our society, especially in those who are in social fabric, who are bound to bring social relationships within people. If you see somebody who is meant to cure you emotionally, psychologically, and bring you back to fold, taking stolen money without asking the source of that revenue, taking stolen money, buying himself a car and enriching himself. The same way somebody tried to bring 200 million to me. Ati ni.